Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku. Haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, leo insha Allah tutakumbushana kuhusiana na alqiraa baada alfatiha. Muislam, umemaliza kusoma surati al-Fatiha, ni jambo gani ambalo au ni kitu gani ambacho unaruhusiwa kukisoma baada ya kusoma surati al-Fatiha? Ndugu zangu katika imani, ni kwamba Muislam ukimaliza kusoma surati al-Fatiha unaruhusiwa kusoma sura nyingine tofauti na surati al-Fatiha. Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba katika mafundisho Muislam asome baada ya alhamdu ma tayassara min alquran, kile chepesi alichonacho anachoweza ndani ya Qur'ani, imma fi rakatai subhi wal juma wa fi rakataini alulayaini min salati adh-dhuhri wal asri wal maghribi wal isha wa fi jamii rakaati an-nafli. Muislam katika rakaa mbili za sala ya alfajiri na vile vile sala ya aljumaa na vile vile katika rakaa mbili za mwanzo katika zile sala za rakaa nne, sala ya dhuhuri, sala ya alasiri, na vile vile katika rakaa mbili za sala ya magharibi na rakaa mbili za mwanzo katika sala ya isha, na vile vile katika sala za sunna. Ni jambo ambalo linaruhusiwa ndugu zangu katika imani. Katika hadithi ambayo kaipokea Qatada radhiyallahu anhu wa arda, anasema ya kwamba Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yaqra fi rak'ataini alulayaini, anasoma katika rakaa mbili za mwanzo, min salati dhuhuri, katika sala ya dhuhuri, bifatihati lkitabi, anasoma alhamdu wa surataini yutawilu fi lula wa yuqasiru fi thaniya, katika rakaa mbili. Rakaa ya kwanza sura inakuwa ni ndefu na rakaa ya pili sura inakuwa ni fupi ya kawaida, ndugu zangu katika imani. Mfano katika sala ya dhuhuri, imamu anatusalisha Allahu akbar, anasoma alhamdu. Baada ya alhamdu anasoma labda washamsi wa duhaha. Hii ni katika rakaa ya kwanza. Halafu tumemaliza rakaa ya kwanza, tunakuja rakaa ya pili. Katika rakaa ya pili anasoma alhamdu. Baada ya alhamdu anasoma sura ambayo ni fupi, tofauti na ile sura aliyeisoma katika rakaa ya kwanza ambayo ni washamsi wa duhaha. Mfano labda wadhuha au watini wa zaituni. Na vile vile katika sala ya alasiri, rakaa mbili za mwanzo anasoma alhamdu. Baada ya kusoma alhamdu anasoma sura nyingine ambayo ni ndefu kidogo. Mfano labda baada ya alhamdu anasoma idha zulzilatil ardu zilzalaha. Hii ni katika rakaa ya kwanza. Katika rakaa ya pili anasoma alhamdu. Akimaliza alhamdu anasoma sura ambayo itakuwa ni fupi chini ya idha zul, mfano alhakumu takathur au alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Vile vile katika sala ya magharibi, hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, mara nyingi katika sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ile rakaa ya kwanza inakuwa ni ndefu, halafu rakaa ya pili inakuwa ni fupi, hailingani na ile rakaa ya kwanza, lakini sio fupi sana, hapana, yani vilikuwa vinapishana kidogo, lakini panakuwa na tofauti ya kuonyesha urefu wa rakaa ya kwanza na ufupi wa rakaa ya pili. Hii ndiyo ilikuwa sala ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wanasema masahaba radhiyallahu anhum, akiwemo Abi Saidin al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba kunna nahzur qiyami rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi dhuhuri wal asri fahazarna qiyamahu fi rak'atayn al-ulayayn min adh-dhuhri qadri qiraa alif lam mim tanzil as-sajda وحذرنا قيامه في الأخريين قدر نصف من ذلك وحذرنا قيامه من الركعتين الأوليين من العصر على قدر قيامه من أخريين من الظهر وفي الأخريين على نصف من ذلك. Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu arda anasema ya kwamba tulikuwa, yani maswahaba, tunahifadhi au tunakadiria kile kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallama katika sala ya dhuhuri na vile vile katika sala za alasiri. Anasema zile rakaa mbili za sala ya dhuhuri, ule urefu wake tulikuwa tunaona ya kwamba baada ya kusoma alhamdu anasoma surati Sajda, alif lam mim Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, surati Sajida, yani ule urefu wake, namna alivyokuwa akiswali na akichelewa katika ile rakaa ya kwanza katika sala ya dhuhuri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na vile vile katika sala ya alasiri, katika sala ya alasiri zile rakaa mbili za mwanzo ule urefu wake ulikuwa haulingani na zile rakaa mbili za mwanzo katika sala ya dhuhuri, ilikuwa anapunguza kidogo. Ikiwa mfano rakaa mbili za mwanzo katika sala ya adhuhuri, rakaa ya kwanza amesoma surati Sajida, mfano ina aya 30. Katika sala ya dhuhuri raka ya kwanza amesoma alhamdu, alafu akasoma surati Sajida ambayo ina aya 30. Raka ya pili anasoma alhamdu, alafu anasoma sura nyingine ambayo labda ina aya 25. Katika sala ya alasiri raka ya kwanza baada ya kusoma alhamdu anasoma sura ambayo ina aya ngapi? Labda 25. Katika raka ya pili baada ya kusoma alhamdu anasoma sura ambayo ina aya 20 au 15. Hivi ndivyo alivyokuwa akiswali mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na vile vile katika mambo ambayo ni ya sunna, ndugu zangu katika imani, ambayo maimamu wengi wameghafilika nayo, au hii sunna baadhi ya maimamu wameiua hawajaihuisha, ndugu zangu katika imani, ni pale imamu anapotuswalisha sala ya siri akawa anasoma kwa sauti, sio kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hapana. Baadhi ya aya anazisoma kwa sauti. Mfano, Allahu Akbar, ametoa takbira, amesoma alhamdu wala dhalin, kimya kimya. Au wakati mwingine hata ile alhamdu anaisoma, hawa ambao wapo nyuma ya imamu wanakuwa wanasikia alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Yani baadhi ya aya anazisoma ndani, baadhi ya aya nyingine sauti yake watu wa nyuma wanasikia. Na vile vile baada ya kusoma alhamdu, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hili ni jambo ambalo limethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyopokelewa. Ametaja al-Imamu Shaukani rahimahullah katika Nailul Autari hadithi ambazo zinajulisha jambo hilo. Vile vile ndugu zangu katika imani, baadhi ya maswahaba walikuwa wakiswalisha, yani wanajitahidi katika sala yao waswali kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mfano katika anasema Suleiman ibn Yasar rahimahullah, anasema ya kwamba wa radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba yani Suleiman ibn Yasar rahimahullah, huyu ni tabi, amepokea kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anasema ma raaitu rajulan ashbaha salatan bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama min fulan lilimami kana bilmadina. Suleiman ibn Yasar amepokea kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, anasema ya kwamba sijapata kuona mtu ambaye sala yake inafanana na swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuliko fulani bin fulani. Hii ni tazkia Maswahaba wanaangalia sala za watu baada ya kusoma zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanaona ya kwamba hii swala ya fulani ni kama swala aliyokuwa akituswalisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na sisi ndugu zangu katika imani, zama tulizonazo hatukumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatukuwaona maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wala matabi'i wala matabi tabi'ina. Lakini mbele yetu tupo na vitabu, ndugu zangu katika imani, vitabu ambavyo vinazungumzia sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min at-takbiri ila taslimi kaannaka taraha, yani mwanzo wa takbira mpaka mwisho wa kutoa salamu, kana kwamba sala ya Mtume unaiona mbele yako, kana kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yuko mbele yako anaswali, unamuona. La msingi ni nini ndugu zangu katika imani? Ni mmoja miongoni mwetu tuwe na hima, mmoja awe na hima, au tujitahidi Waislamu kutafuta vitabu vinavyozungumzia swala za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Katika kitabu ambacho kimeelezwa kwa urefu zaidi ni kitabu ambacho kakitungwa Aba Abdillah Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah, kitabu chake Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila taslim kaannaka taraha, ni kitabu ambacho ni muhimu sana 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 Muislam ajitahidi akipate. Na ikiwa wewe ni maamuma, huna uwezo wa kununua vitabu, huna uwezo wa kusoma Kiarabu, basi jitahidi wafuate wasomi, uwe nao karibu, uwe usikosi kwenye madarasa, ili mradi uijue dini yako nje na ndani. Usiwe unaburuzwa Muislamu katika dini yako. Muislamu kama Muislamu yatakiwa awe na uhakika katika sala anayoiswali, kwa maana kila kipengele anachokifanya ndani ya sala yake awe na uhakika ya kwamba jambo hili amelifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika sala yake. Na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallama anasoma sura ndefu, wakati mwingine anasoma sura ya wastani, wakati mwingine anasoma sura fupi, ili mradi mara nyingi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia msikitini anawakuta watu ni wachache, hawajafika, na muda wa sala umefika. Ima anamwambia Bilali yakim sala, wanaswali, lakini anarefusha katika sala yake ili wale ambao wamechelewa kufika wawahi rakaa ya kwanza. Hivi alikuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa muda wa sala umefika, watu ni wachache msikitini, na muda wa kukimu sala umefika, anaacha kwanza watu waongezeke. Kwa hiyo ni sunna Waislamu kusubiriana ndani ya swala. Lakini baadhi ya watu wallahi wanakuwa subra yao ni ndogo. Akiona imefika saa 7 kamili au saa 7:30 au la asiri, muda wa sala umefika, yeye kazi yake ni kuangalia kim sala watu sali bwana, kim sala watu sali bwana. Msikiti upo na kiongozi, haraka ya nini? Ule muda ambao umekaa msikitini unasubiria sala, wewe upo ndani ya ibada. La msingi ni kutulia ndani ya sala yako. Unatulia ndani ya sala yako upate fadhila za kusubiria sala, unahesabika humo ndani ya ibada.
Kuliko kuletaleta fujo na kuwashawishi watu wakimsala wafanye nini. Ndugu zangu katika imani, kwa kifupi kutokana na hili darsa letu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kumaliza kusoma alhamdu alikuwa anasoma sura nyingine, sura yoyote matayasara, kile ambacho una uwezo nacho wa kukisoma. Ghairi almaghdubi alaihim waladhdallina amina, unasoma qul huwallahu, sala ni sahihi. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Unaenda rukuu, sala yako ni sahihi. Umesoma inna atainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, sala yako ni sahihi. Umesoma wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bisabri, sala yako ni sahihi. Au qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad, sala yako ni sahihi. Au qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, sala yako ni sahihi. Kwa hiyo Muislam, umemaliza kusoma alhamdu, ukamaliza kuitikia amin, soma sura yoyote uliyoihifadhi ndani ya Qur'ani, hata kama ikiwa ni aya moja, ikiwa ni ndefu, unaruhusiwa kuisoma na sala yako ni sahihi. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa. Haya ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukubalie swala zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapungufu yanayopatikana ndani ya sala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Mwenyezi Mungu asamehe wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu tunamwomba atupe mwisho mwema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atufufue tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك